Tusomee neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Malaki, kiunganisha pamoja na neno ambalo tayari limeshasomwa na mzee wa kanisa. Nikuletee Malaki 3:10. Malaki 3:10. Nami ninawatangulia kusoma katika jina la Bwana. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Kanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kumwagieni baraka hata isiwemo nafasi ya kutosha au la. Amen. Watu wa Mungu, wana wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amina. Kama alivyokwisha kutangulia kutamka majina yangu, mwinjilisti kiongozi wa ibada hii, naitwa Andrea Fredrick Uto. Natoka jimbo la Magharibi, usharika wa Maili Moja, mtaa wa Muheza. Muheza ya Kibaha, sio ya Tanga. Niko pale ninamtumikia Mungu kama mwinjilisti. Muheza ni mtaa na ni miongoni mwa mitaa midogo katika dayosisi yetu ya Mashariki na Pwani. Lakini tunamtumikia Mungu kwa sababu ndipo aliposema nitumikie hapa. Nimeoa, nina mke na watoto watatu. Wapendwa katika Bwana, nikikuletea sasa neno la Mungu, nimeunganisha na hili la Malaki kwa sababu ninafahamu katika usharika wenu mnazungumzia habari ya maandalizi ya kutoa sadaka ya fungu la kumi. Na tumesikia Jumapili ijayo tarehe 28 wapo ambao watahitaji kusafiri, lakini kabla ya kusafiri wanatamani watoe sadaka yao. Lakini kilele ni tarehe 4. Kwa hiyo na tarehe 4 hiyo wapo ambao watamtolea Mungu sadaka yao nzuri ya fungu la kumi. Kwa hiyo nilipohitajiwa kufika mahali hapa ili kuabudu pamoja nanyi, kiongozi wa usharika aliniambia, Mwinji, watu wa Kimanga wanapenda wageni. Kwa hiyo ninaamini na sauti ya mgeni wataisikia, pamoja na kwamba kwenye Biblia wale kondoo wanaambiwa hawasikii sauti ya mgeni, si ndio? Kule kwenye Biblia kondoo hawasikii sauti ya mgeni, lakini sisi tunasikia kutokana na ukarimu ambao tumeuweka kwa wageni. Bwana asifiwe. Niliposoma Malaki sura hii ya 3 na mstari huo mmoja wa 10, unasema leteni zaka kamili ghalani. Leteni zaka kamili ghalani. Na mimi ninafahamu, na hata kiongozi wa usharika ameniambia kwa habari ya utoaji watu wa Kimanga hawana shida. Lakini kwa sababu kuna habari ya kukumbushana, acha tukumbushane. Haleluya. Kwa hiyo kwa habari ya utoaji wa fungu la kumi, watu wa Kimanga hawana shida. Niseme tu, zaka ndilo fungu la kumi. Na fungu la kumi ni miongoni mwa aina 7 za sadaka zilizomo kwenye Biblia. Aina 7 za sadaka zilizomo ndani ya Biblia, zilizowekwa kama mfumo wa waaminio kuutumia. Aina 7 za sadaka zilizowekwa kama mfumo wa waaminio kuutumia. Sitawatajia hizo aina nyingine zote, lakini naomba nizungumzie aina hii ya fungu la kumi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Labda kwa haraka tu nizitaje kwa sababu utasema sasa hizo nyingine ni zipi. Moja, kuna sadaka ya amani. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 32 mstari wa 6 unaikuta. Mbili, kuna sadaka ya hiari. Ukisoma kitabu cha Walawi sura ya 7 mstari wa 16 utaikuta. Lakini sadaka ya tatu, sadaka ya kuinuliwa. Ukisoma Kumbukumbu la Torati sura ya 12 unakutana nayo. Lakini sadaka nyingine ni sadaka ya kusogezwa. Sadaka ya kusogezwa ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 22 ukutana na Abrahamu kwenye ile sadaka. Sadaka ya kusogezwa, sadaka ya kuteketeza, sadaka ya kujitoa. Kujitoa. Sadaka nyingine ni sadaka ya shukurani. Hata hapa tumesikia itakuwepo sadaka ya shukurani ya pekee, pengine labda na sisi tumeshatoa sadaka ya shukurani ya wiki na hivyo. Lakini ya mwisho ni hii ya fungu la kumi. Bwana asifiwe. Sadaka kama sadaka sasa ni nini? Tukiachana na hizo aina za sadaka, sasa sadaka yenyewe kama sadaka ni nini? Wapendwa, sadaka kwa maneno mepesi sana ni tendo la hiari na tendo la shukurani linalobeba upendo kwa mtoaji kwenda kwa yule anayepokea madhabahu ya Mungu. Kwa maneno mafupi tu, ni tendo la hiari, ni tendo la uaminifu linalotolewa na Mkristo kwa Mungu. Kwa nini? Kuonyesha upendo wa Mungu kwake. Unatoa sadaka kama ishara ya kuonyesha upendo. Unatoa sadaka kama ishara ya kuonyesha moyo wa shukurani. Unatoa sadaka kama ishara ya kujisogeza karibu na Mungu. Unapohitaji kujisogeza karibu na Mungu, wengi tumezoea kwenda kwenye chumba cha maombi. Ni sawa, ni sawa kabisa. Lakini ukitaka kujisogeza karibu na Mungu zaidi, ili aweze kusikia, ili aweze kuona, ni lazima kama ni maombi, kama ni ibada, uachilie na sadaka. Haleluya kanisa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na sadaka ni njia ya kumjaribu Mungu. Ni njia ya kumjaribu Mungu. Na tumesoma kwenye kitabu Malaki 3, kuna kipengele kinachosema mkanijaribu kwa njia hiyo, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Hiyo njia ni ipi? Sadaka. Kwa hiyo wapendwa, sadaka imebeba mafanikio yako yote ya kiroho na ya kimwili. Sadaka. Lakini si hilo tu. Wapendwa, sadaka ni mlango kuachilia baraka, ni mlango wa kuruhusu baraka katika familia, ni mlango wa kuruhusu baraka kwa mtu binafsi. Sadaka ni mlango wa kuruhusu baraka pale ofisini kwako. Sadaka ni mlango wa kuruhusu baraka kwenye kazi za mikono yako. Kila unapotoa sadaka, maana yake umefungua mlango huo tunaoambiwa madirisha ya mbinguni, kila unapotoa sadaka. Lakini sadaka ni ulinzi. Unapohitaji kulindwa, unapohitaji kuwa salama, unapohitaji kujihakikishia maisha yako, sadaka ndiyo pekee yenye uwezo wa kufika mahali Mungu alipo na kusema maneno yako. Angalia kitu cha ajabu.
Tumeshatoa sadaka, si ndio? Tumetoa sadaka ya shukurani ya pekee, tumetoa sadaka ya uwakili na jengo na nyinginezo. Sisi wote tuko hapa usharika wa Kimanga, lakini sadaka ulioachilia haiko hapa ulipo. Sadaka ulioachilia, Matendo ya Mitume 10:4, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho. Haleluya! Mbona hakusema umefika wewe? Kwa nini hajasema wewe umefika juu na kunikumbusha maombi yako? Anasema sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Haleluya! Kwa hiyo ni kazi ya sadaka, kazi ya sadaka. Jambo la muhimu ambalo nataka ujue kabla sijaenda sasa kwenye fungu la 10, jambo la muhimu tu na la msingi, hakuna kitu chenye vita, hakuna kitu chenye vita katika maisha haya ya kiroho kama sadaka. Vitu vingine vyote vitakaa, vitaenda vizuri. Utapanga mambo yako kule nyumbani, watoto watasoma, kazi zako utafanya vizuri, utafuga vizuri. Kama unafuga kuku, unafuga mbuzi, unafuga ng'ombe, unafuga kitimoto na kadhalika, vitu vyote vitaenda vizuri, havina vita sana hivyo vitu. Vita inakuja kutokea unapotaka kutoa sasa nini? Sadaka. Na kwa nini vita inatokea kwenye sadaka? Ni kwa sababu sadaka ndiyo iliyobeba hatima ya maisha yako. Sadaka ndiyo iliyobeba mafanikio yako. Kwa hiyo shetani huwa anajua kwa kuwa sadaka imebeba mafanikio ya hili banda la kuku, kwa kuwa sadaka imebeba mafanikio ya hili shamba, kwa kuwa sadaka imebeba mafanikio ya hii biashara, kwa kuwa sadaka imebeba mafanikio ya hii ndoa, hii sadaka ngoja niweke vita hapo, ili mtoaji anapotoa asitoe vizuri. Na usipotoa vizuri, kuna shida. Kwa hiyo naomba nikuambie hilo kwamba sadaka ni kitu chenye vita. Sadaka ni kitu chenye vita. Jaribu kuangalia sasa, huu ni mwanzo wa mwaka, lakini angalia mwaka jana. Mwaka jana wote mliahidi kwenye fomu zenu za uwakili, si ndio? Wote mliahidi. Kuna aliyeahidi 200,000, kuna aliyeahidi 100,000 kwenye jengo na kwenye uwakili. Wote waliahidi, wote waliahidi. Lakini pia mwaka jana tulikuwa na harusi. Hayo ni mambo ya kijamii, huwezi kuyakwepa. Ilikuwepo harusi, labda ulichangia harusi 3 au 4 itakavyowezekana. Lakini kuna hii ahadi ambayo umeiweka. Tuchukulie mfano, wewe uliamua na familia yako, mama, sisi tuchangie harusi 3. Tukisema tuchangie zote 6, tutashindwa kufanya kazi. Na harusi moja dabo ni laki, single ni 70,000. Sasa kwa sababu ni mume na mke, hamwezi mkalipa single, unatoa laki harusi ya kwanza, harusi ya pili unatoa laki, harusi ya tatu unatoa laki. Harusi ngapi? 3. Umechangia mwaka jana harusi 3, umemaliza. Lakini ukiangalia kwenye bahasha yako, wapo ambao wana kimemo. Uliahidi laki, umetoa 80,000, bado 20,000. Ukiangalia kwenye ahadi yako ulioahidi wewe mwenyewe na Mungu, kuna kimemo mle kwenye bahasha yako mpya kinakutaka umalize nadhiri yako. Kwa nini haikuisha? Ina vita ile sadaka. Umechangia harusi 3, sadaka haijaisha. Harusi 3 ambazo hazina mafanikio kwako. Harusi 3 unamfanikisha bwana harusi na bibi harusi. Sadaka ambayo ina mafanikio kwako hujamaliza. Kwa nini tusiseme kwamba kuna vita hapo? Sio hilo tu, kuna na mambo mengine ya kijamii. Naamini hapo umeelewa. Sasa naenda kwenye sadaka ya fungu la 10.
Hii sadaka ni aina ya sadaka kama nilivyosema, kati ya zile aina saba. Hii ni aina ya sadaka. Mara nyingi tunasema ni sadaka ya agano au ni sadaka ya makubaliano. Agano na nani? Agano mimi na Mungu. Makubaliano na nani? Makubaliano kati yangu mimi na Mungu. Sadaka ya fungu la kumi ni agano kati ya mwanadamu na Mungu. Na ni katika sadaka hii ya fungu la kumi peke yake Mungu ameweka malipo hasi au malipo chanya kwa yule atakayeitoa. Niulize, kwa sababu gani Mwinji unasema hivyo? Tuliposoma Malaki 3:10, amesema leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mjue kama sita fungulieni milango. Anasema mkanijaribu kwa njia hiyo, mkanijaribu kwa njia hiyo. Kwa hiyo sadaka ya fungu la kumi ndio pekee. Labda kama kuna nyingine mtakuja kunifinya baadaye mniambie, Mwinji ulisahau kuna sadaka fulani ambayo Mungu ameweka na msimamo pale. Lakini sadaka ya fungu la kumi umewekwa msimamo kwamba watakaotoa kamili wana mafanikio chanya, watakaotoa pungufu wana mafanikio lakini hasi. Watakaotoa zaka kamili wana mafanikio ya kutosha, watakaotoa zaka pungufu wana mafanikio pungufu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwemo nafasi ya kutosha au la. Ni sadaka ya fungu la kumi peke yake ndiyo ambayo Mungu ameelekeza kumbariki mtu kwa mafanikio chanya au mafanikio hasi, kwa yule atakayemtolea au kwa yule atakayemuibia. Na ukisoma inaendelea pale kwenye Malaki inaendelea, inazungumza juu ya watu wanaomuibia. Nazungumza hivyo, mmeniibia, anasema, nazungumza vizuri tu. Wapendwa, katika mzunguko wa maisha yetu sisi kama wanadamu, neno kamili huwa hatulitumii sana, si ndio? Tunalitumia tunapotaja wakati. Ibada ya kwanza inaingia saa 12 kamili, inaanza saa 12 kamili. Tumetumia neno kamili. Ibada ya pili inaanza saa 2 kamili. Hata nilipoambiwa nije hapa nilitajiwa hayo maneno. Nikaambiwa wewe huko uliko huko ujue kabisa ibada ya kwanza ni saa 12 kamili. Angesema saa 12 alafu akaishia hapo, wewe unapata picha gani? Unapata picha gani? Unapata picha gani? Angeniambia ibada ya pili ni saa 2 alafu akamalizia hapo, unapata picha gani? Saa 2 ni saa 2, lakini tunaposema saa 2 kamili kuna kitu umemaanisha, si ndio? Kuna kitu umemaanisha kwenye ile doti, kwenye ile doti. Na Mungu anaposema leteni zaka kamili, ana kitu alichomaanisha. Kuna zaka wapendwa, na kuna zaka kamili. Kwa hiyo anaposema leteni zaka kamili, amemaanisha ile doti. Lakini neno lingebaki tu leteni zaka, tumeshaelewa. Ameniambia kikao kitaanza saa 2. Kwa hata nikienda saa 2 na robo, ni saa 2 hiyo. Hata nikienda saa 3 kasoro dakika 5, hiyo bado ni saa 2. Lakini nikifika pale saa 2 kamili, nikakuta wale waliofika pale kulikuwa na mgao umetolewa sasa kwamba mtakaofika saa 2 kamili mna baraka zenu ziko hapa. Lakini watakaofika saa 2 na, umeona tayari kuna kitu kimeongezeka eh? Watakaofika saa 2 na wao wana kitu kingine tofauti na wale waliofika kamili.
Nimekupa hilo neno kamili ili sasa tunapoingia kwenye tafakari hii uone Mungu alitumia hilo neno akionyesha kwamba sadaka yenye baraka ni ile ambayo ni kamili. Hizo nyingine hatukatai. Hamna sadaka. Kuna kipindi mwenyekiti wa fedha, kuna kipindi sadaka imekataliwa hapa? Hakuna. Kuna sadaka inayokataliwa? Haipo. Mimi mwinjilisti sikatai sadaka. Hata mchungaji hakatai sadaka. Yeyote atakayesimamishwa hapa kuongoza ibada, hakuna sadaka atakayosema hii siitaki. Lakini katika ulimwengu wa roho yupo anayekataa. Anakataa sadaka ipi? Ile ambayo sio kamili. Na zile nyingine sio kwamba anazirudisha, zirudi kwenu. Mnabaki tu, taendelea. Bwana asifiwe. Labda twende kwenye kitabu cha Mwanzo, ile sura ya 14 mstari wa 17 mpaka wa 20. Na ninapokutajia hivyo ndio mwanzo wa zaka. Kama ningeweza kusema toka ulimwengu ulivyoumbwa au toka Biblia ilivyoanza kuandikwa, mahali pa kwanza panapozungumzia zaka ni kwenye Mwanzo sura ya 14 mstari wa 17 na kuendelea. Nasoma katika jina la Bwana. Abrahamu aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abrahamu abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Anaendelea kusema yule mfalme wa Salemu, ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Kuhani alipomaliza kusema yale maneno, Abrahamu naye akaanza kwenye ule mstari wa 20b. Abrahamu akasema, tazama, ile 20b, ahimidiwe Mungu. Abrahamu akampa fungu la 10 la vitu vyote. Bwana asifiwe. Ni story unayoijua. Abrahamu ameenda kupigana vita. Wewe ulipigana vita toka Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi. Leo umekuja kwenye hekalu la Bwana kukutana na kuhani wa Salemu. Neno Salemu manake ni amani. Bwana asifiwe. Unakuja na nini kwenye hili hekalu la Bwana? Lakini Abrahamu yeye alipofika kwenye lile hekalu, kuhani akamtamkia maneno ya baraka, akasema, ahimidiwe Mungu aliyewaweka maadui wako wote chini ya mikono yako. Akamtamkia maneno ya baraka, akatamka kwenye ile sura ya 19 mstari A na sura ya mstari wa 20b, anatamka baraka. Abrahamu naye anaachilia fungu la 10 baada ya kutamkiwa baraka. Bwana asifiwe. Kwa nini haikuishia kusema fungu la 10? Akasema la vitu vyote. Fungu la 10 la vitu vyote maana yake imesimama kwenye ile leteni zaka kamili. Kwa hiyo alipotoa fungu la 10 la vitu vyote, imesimama kwenye zaka kamili. Kwa sababu najua tunaweza tukaleta fungu la 10 kwenye kitu kimoja. Wewe toka Jumatatu si upo vitani, unapambana, unapambana. Maisha ni vita. Unapambania maisha, unampambania mke wako avae vizuri, ale vizuri, perfume nzuri, chakula kizuri, na watoto wako wasome vizuri, wavae vizuri, wakitembea barabarani, familia ya fulani ile, unapambana. Sasa leo unapokuja kwenye hekalu la Bwana, una sadaka gani ya kumpa Bwana? Katika utaratibu wetu sisi wenyewe tumejiwekea taratibu za kutoa fungu la 10.
Ziko sehemu ambazo fungu la kumi ni kila Jumapili. Kadiri mtu anavyobarikiwa, hakujafungwa milango, na hata najua ni hivyo. Kadiri mtu anavyobarikiwa anatoa fungu la kumi, kwa sababu tunaweza tukasubiri mwisho wa mwezi, mwanzo wa mwezi, ukakuta tayari watu waliobarikiwa huku katikati wameshamkopa Mungu lile fungu la kumi, hawana tena. Kuna watu wanamkopa Mungu fungu la kumi, mwambia nitachukua, nitampeleka mtoto shule, alafu nitarudisha. Inabaki hapo hapo, nimepeleka mtoto shule nitarudisha, inabaki hapo hapo, imeisha. Kwenye hiki kitabu si anasema mmeniibia? Mmeniibia. Alafu kuna watu huwa wanauliza tumeibaje? Una sadaka ambayo umeitenga, hili ni fungu la kumi, au hii ni sadaka nataka iende kwa kuhani, iende kwa mwinji, iende kwa mchungaji, iende kwa parishiweka. Ghafla, kwa sababu hela ikiwepo ndo matumizi huwa yanatokea, si mnajua? Kama haipo matumizi huwa hayajitokezi sana. Ghafla linatokea jambo, mtoto anaumwa, utaibana, unamkimbiza hospitali na ile hela, huna bima. Alafu lakini unakumbuka, unasema hii ni sadaka ilikuwa ya kwenda mahali fulani. Baadaye unasahau. Sasa sisi ndo tunajua ni kusahau, lakini neno linasema mmeniibia. Bwana asifiwe. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Kuna vitu vingi ambavyo vinaingia katika maisha yetu kutukwaza, kutuzuia ili tusitoe kile ambacho Mungu ametupa kama kitu kamili. Hapa katika huu mwanzo wa zaka tunaposoma hapa tunaona kwamba Abrahamu anatoa fungu la kumi la vitu vyote. Kitabu cha Mwanzo sura ya 28 ule mstari wa 20 ni habari ya Yakobo. Kitabu cha Mwanzo sura ya 28 ule mstari wa 20 ni habari ya Yakobo. Lakini ukisoma kuanzia 16 mpaka 20 utapata vizuri hiyo habari. Mimi nasoma mstari wa 22. Na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya kumi. Bwana asifiwe. Yakobo hajapishana sana na Abrahamu. Yakobo anasema katika kila utakalonipa nitakutolea wewe sehemu ya kumi. Abrahamu anamwambiaje mfalme wa Salemu? Anamwambia nitakutolea fungu la kumi katika vitu vyote. Sasa hapa ni wakati Yakobo anaondoka kwenda kwenye majukumu. Wakati anaondoka kwenda Dodoma baada ya wizara kuhamishwa, wakati anaondoka kwenda Mwanza, wakati anaondoka kwenda Kilimanjaro, wakati anaondoka kwenda huko kufanya kazi, alifika mahali akaomba. Alipoomba akasimamisha jiwe mahali kama meeting point yake yeye na Mungu. Akasema, hapa ninapolisimamisha hili jiwe kama nguzo, itakuwa ndiyo nyumba ya Mungu. Na jiwe hili kwa watu wanaoishi maeneo haya limewekwa hapa tulipo sasa. Ndipo mahali hilo jiwe limewekwa kama mahali pa kukutania, kama mahali pa kwenda kusema na Mungu, kama mahali pa kwenda kutolea shukurani zetu. Mahali hapo panaitwa KKKT, Usharika wa Kimanga. Ndipo mahali Yakobo amesimamisha jiwe lake, akasema, utakaponibariki, utakaponipa, nitakutolea wewe sehemu ya kumi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu nataka niseme. Wazee wa kanisa mpo? Wazee wa kanisa mpo? Tumeshasoma kwa Ibrahimu hapo mwanzo na Tumesoma hapa mwanzo kwa Yakobo. Hakuna kitu chochote kinachoweza kwenda bila mfumo. Huu ulimwengu tunaoishi huu, tunaishi kwa sababu kuna mifumo. Bila mfumo hatuwezi kwenda. Yaani hiyo uelewe tu hivyo. Kama haupo mfumo uliowekwa wa watu kwenda, hatuwezi. Tanzania ina mfumo wake, Kenya ina mfumo wake, Uganda ina, Afrika ina mfumo na mabara mengine, lakini dunia nzima ina mfumo. Sizungumzii habari ya usiku na mchana, sizungumzii hilo. Ni vile vitu vinavyotuongoza kwenye majukumu. Na mfumo uliotolewa na Mungu kwenye hiki kitabu kinachoitwa Biblia wa kutoa sadaka ya fungu la kumi ni huu niliousoma hapa. Abrahamu ameenda kufanya kazi na Yakobo ameenda kufanya kazi. Wote wanasema nitakwenda kutoa kwa kuhani. Sawa, tuna mifumo ambayo tumejiwekea sisi wenyewe ya kutoa fungu la kumi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Asikiae na afahamu neno hili. Asikiae na afahamu neno hili. Fungu la kumi lina utaratibu wake kwenye Biblia. Kama tumejiwekea mfumo wetu hapa usharikani, sio vibaya. Lakini ule mfumo tuliouweka usije ukauondoa mfumo ambao Mungu ameweka, kwa sababu tutakuwa sio Wakristo tena. Tutakuwa hiki kitabu sio kitabu chetu tena, hiki cha Biblia, kama tutauondoa ule mfumo ambao Mungu ameuweka kwa ajili ya kutoa fungu la kumi. Na mfumo niliouona mimi wa kwanza kabisa, Abrahamu anaenda kupigana vita, anaporudi anafika kanisani kwake, anamtafuta kuhani aliko, anamwambia kuhani, nilienda vitani, nimepigana vita na ashukuriwe Mungu kwamba nimeshinda. Ndio maana hata yule mfalme anapoomba ile sala ya baraka anasema ahimidiwe Mungu aliyewaweka maadui zako wote mikononi mwako. Tafsiri yake, aliyekupa wewe kushinda. Siku hizi tunatoa fungu la kumi kwenye vikapu, sio vibaya. Hata kule niliko ndiko tunavyofanya hivyo hivyo. Lakini ubaya utatokea wapi? Pale tutakapousahau utaratibu wa Biblia, mfumo wa Biblia. Maana lazima tukubali kwamba huo ni wetu tumeweka, na kama hatupingani na Mungu basi tuuache. Lakini kama utaacha kuutoa ule ambao uko kwenye Biblia, tafsiri yake ni kwamba kanisa limesahau mfumo wa kutoa fungu la kumi. Kanisa limejitafutia mfumo wake peke yake. Nauliza swali, mimi ni mwinjilisti wa Kiluteri. Nilianza kazi ya uinjilisti kwa kuajiriwa mwaka 95. Ni sehemu chache sana napita siku ya fungu la kumi, unakuta kuna bahasha imetolewa pale, imeandikwa watumishi. Sehemu chache sana. Na huyo ni yule mtu anayefuata mfumo wa Biblia. Anaandika pale. Mahali fulani nilienda nikakuta ameandika mchungaji kiasi fulani, mwinjilisti kiasi fulani, parishiweka kiasi fulani, mhasibu kiasi fulani. Halafu ikawekwa bahasha ikakaa namna hii, ikatolewa kwenye fungu la kumi. Watumishi wengi katika kanisa letu la Kiluteri siku ya fungu la kumi wanakuwa kama yatima ambao hawana baba wala mama. Hamna anayewakumbuka. Ni yatima asiye na baba, ni yatima asiye na mama. Nani anamkumbuka huyo? Baba yake ni wale washarika, mama yake ni wale washarika. Fungu la kumi limetolewa, wanasema tufanye clearance ya mishahara. Tunadaiwa mishahara ya nyuma.
Kwa hiyo fungu la kumi liende, sio vibaya. Unajua sipingani na hilo jambo. Mimi ninapingana nalo tu kama mmesimama huko alafu mkauacha mfumo. Mkauacha mfumo. Hivi Abrahamu aliona shida gani kusubiri Jumapili ili aje atoe? Aliona shida gani kusubiri siku ya fungu la kumi ili aje atoe zile sadaka? Aliona shida gani? Hakuona shida yoyote. Lakini anajua kuhani mkuu aliye juu kuliko makuhani, manake walikuwepo makuhani wengine. Kama pale usharikani kuhani mkuu ni mchungaji, mwinjilisti ni kuhani lakini ni sio mkuu, parishiweka ni kuhani lakini sio mkuu, hivyo. Lakini yeye anaenda kwa kuhani mkuu kwa sababu anajua kuhani mkuu atakapopokea hii sadaka atafanya mgao kwa wale makuhani wengine walioko chini yake. Haleluya kanisa, haleluya. Kama una amani, hebu fanya namna hii. Nachokizungumzia mimi, tuna usahau mfumo wa kutoa fungu la kumi. Na hatusahau kwa bahati mbaya, tunasahau kwa kujisahaulisha. Tuna vitu vingi hapa usharikani, kuna majengo, kuna kitu fulani kinatakiwa kifanyike pale, kuna kitu fulani kinatakiwa kinunuliwe pale. Nani amesema hiyo ni kazi ya fungu la kumi? Biblia ipi umeisoma ikakuonyesha kwamba mnapotaka kufanya ujenzi tumieni fungu la kumi? Biblia inaniambia leteni zaka kamili kiwemo chakula. Manake chakula. Nafika mahali fulani, mimi nashukuru huku na wafahamu watumishi wenu wako vizuri. Kuna mahali unafika ukimwangalia mtumishi wa kile kituo unamwomba Mungu toba, kwa sababu amemzidi yatima ambaye hana baba wala mama, hana hata mtu wa mtaani anayemwangalia huyo yatima. Kwa hiyo ukimwangalia jinsi alivyo ni kama yatima, na watu wengine wanakimbilia, sijui kama hapa wapo, lakini watu wengine wanakimbilia mahali ambapo wameona kuna mtumishi mwenye nguvu. Uongo? Nataka nisikie kutoka kwenu, uongo? Watu wanakimbilia mahali ambapo wanasikia mtumishi ananena neno lenye nguvu, mtumishi ananena neno alafu watu wanapona. Hivi ananenaje humletei chakula? Ananenaje humletei fungu? Anapata wapi hizo nguvu? Na wewe huko unakokimbilia unasema mahali fulani ndiko penye mtumishi mwenye upako, unaenda na kitu. Uongo? Kuna kitu unaenda nacho, lakini umeiacha madhabahu yako. Charity is becomes at home. Hivi kuna ukarimu unaoanzia nje? Ule wa kinafiki labda. Na wauliza wazazi, kuna ukarimu unaoanzia nje? Ukarimu unaanzia wapi? Nyumbani. Unakwendaje kumkarimu mtumishi wa madhabahu nyingine? Unamwacha mtumishi wa madhabahu unayoitumikia, ulikofungia ndoa, alikobarikiwa mtoto wako, unakosali kila Jumapili. Unaiachaje hiyo madhabahu alafu unaenda kuibariki madhabahu nyingine? Atapata wapi nguvu huyo? Ndio maana hata watoto tunapokutana nao kule barabarani, unaweza ukawaangalia, ukamkadiria, huyu anatoka kwenye familia ya aina fulani, anatoka kwenye familia yenye mambo ya kibabebabe sana, baba ni mtemi sana kwenye hiyo familia, yani hatoi. Na watumishi ni hivyo hivyo. Yani sisi tunapokutanaga kwenye Bible study zile za jimbo na za diocese, unaweza ukamwangalia mtumishi ukamkadiria, hivi huyu mtumishi anatoka kwa watu wa namna gani? Bwana asifiwe. Asikiae neno hili na alisikie.
Kitabu cha Mwanzo kinazungumza kwa habari ya kila unachokitoa, lakini nataka nizungumze faida na mambo mengi ambayo ninayaacha hapo. Nataka nizungumze faida ya fungu la kumi. Moja, ukitoa fungu la kumi kwa uaminifu, kitu cha kwanza kabisa kinachotokea katika maisha yako, katika familia yako, katika ndoa yako, katika kazi zako, mikosi inaondoka. Haleluya! Ukitoa fungu la kumi kwa uaminifu, ndivyo nilivyosema, mikosi inaondoka. Unataka kuuliza umejuaje? Tuliposoma Malaki 3 kuna mstari unaosema hivi, na mataifa yote watawaiteni heri, si ndio? Sasa wewe una mikosi alafu unaitwa heri. Mtu mwenye heri hana mikosi, si ndio? Kwa hiyo ukitoa fungu la kumi, zaka kamili, maana yake utaitwa heri. Mtu mwenye heri hana mikosi kwenye kazi zake. Mtu mwenye heri hana mikosi kwenye ndoa. Mtu mwenye heri familia yake haina mikosi, biashara yake haina mikosi, nyumba yake haina mikosi, hata majirani zake na ndugu, yani wote wale wanaomtegemea mikosi hamna, ana heri huyo. Haleluya. Jambo la pili, fungu la kumi ukilitoa kwa uaminifu linaruhusu mafanikio, linafungua mlango. Na kule amesema kuwafungulieni madirisha. Bwana asifiwe. Mkanijaribu kwa njia hiyo, mjue kama sitawafungulia madirisha. Akikufungulia madirisha ya mbinguni, baraka zikaja kwako, manake fungu la kumi ulilotoa limeruhusu mafanikio. Fungu la kumi ulilotoa limeruhusu baraka zije nyumbani kwako, baraka ziende kwenye biashara yako. Kwa sababu gani? Zaka kamili. Kupitia fungu la kumi ama sehemu ya kumi ndiko pekee ambako Mungu anaweza akafanya kutokea zaidi ya kumtolea kwa uaminifu. Na wale wanaojua wanajua. Watu wengi tunakwama sana. Kila mahali umewekewa lami, kila mahali lami, lakini unakwama. Unakwama kwa sababu umetaka mwenyewe. Toa kwa uaminifu, Mungu atakufungulia madirisha. Haleluya. Fungu la kumi ni ulinzi. Nanyi, nami, nami, nami. Mungu huyo, Mungu anasema nami kwa ajili yenu nitamkemea yule alaye. Jamani, huo sio ulinzi? Biashara imelindwa, mifugo imelindwa, shamba yamelindwa. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yule alaye. Huu ni ulinzi tayari. Bwana wa majeshi ameahidi kulituma jeshi lake kupambana na jeshi la mwovu shetani kwa yule mtu mwaminifu aliyemtolea Mungu, ili lile jeshi la shetani lishindwe. Lakini si hilo tu, sikia, tusipite haraka hapo. Usielewe ulinzi peke yake, elewa na jambo hili. Nami kwa ajili yenu mnaotoa zaka kamili. Bwana asifiwe. Nami kwa ajili yenu mnaotoa zaka kamili nitamkemea yule alaye. Ni vizuri ukaelewa na hicho. Siku zote kumbuka jambo hili. Siku zote sadaka ni ibada nzuri kabisa, na hakuna mtu anayetaka kufanya ibada dhaifu.
Yupo? Hayupo mtu anayetamani kumfanyia Mungu ibada dhaifu. Injili ya Yohana inasema wakuabuduo katika roho na kweli. Anasema tangu zamani za Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu upo, nao wenye nguvu wanauteka. Tangu zamani za nani? Yohana Mbatizaji. Ukitaka kujua ni zama zipi hizo, Yohana Mbatizaji ni kabla ya Yesu. Ndio maana anasema tangu zamani za Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu upo, lakini wenye nguvu ndio wanaouteka. Na mimi nataka niseme neno hili, toka zamani hizo baraka za Mungu zipo kwa wale wanaotoa, lakini kwa uaminifu. Kila mtu anayetoa atoe kama anavyoweza. Simkadirie Mungu. Angalia jinsi ulivyobarikiwa. Wakati mwingine tunaweza tukasema hata fungu la kumi lizidi kutokana na namna ambavyo wewe umebarikiwa. Nilipita mahali fulani nikaona jinsi ambavyo usharika unaendelea vizuri, jinsi ambavyo watumishi wanastawi, jinsi ambavyo washarika wa lile eneo wanastawi. Yaani ukienda kwa washarika nyumbani kwao ni kama umefika Yerusalemu ndogo. Ukifika kwenye biashara ya msharika unashangaa, ukifika kazini kwake unamtukuza Mungu, unasema Mungu, hivi hawa wanaishi mbinguni au ni duniani? Lakini siri watoaji. Bwana asifiwe. Siri utoaji. Umekaa mahali umekwama, watu wengi wamestaki. Na miaka 40 hujaoa. Umeoa huna watoto. Umeoa ndoa haina amani. Unakwama wapi? Umesahau kwamba sadaka inafanya hizo kazi? Umesahau kwamba sadaka ya fungu la kumi inaondoa mikosi ya kutokupata mtoto? Umesahau kwamba sadaka ya fungu la kumi inatoa mikosi ya kukosa mchumba? Umesahau kwamba sadaka ya fungu la kumi inaondoa mikosi kwenye ndoa? Ndio maana unapata shida. Lakini nenda kwa uaminifu mbele za Mungu, fanya hivyo na Mungu atajitukuza kwake. Simama kwa miguu yako. Praise.